Laqad adraktu 70 min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam law kharaju fikum al-yawm, law kharaja fikum al-yawm ma arafu shay'an mimma antum fihi illa al-adhan. Yale waliokuwa nayo masahaba, dhiki, tabu walizozibeba katika dini hii, anasema nimewahi masahaba zaidi ya 70. Lau masahaba hao leo wangelitoka, haya anazungumza karne zile, lau wale masahaba lau wangelitoka wakaja wakawaona nyinyi jinsi mnavyoendesha dini hii, jinsi ambavyo mlivyo katika maisha yenu haya, anasema hawatokuwa tathmini kwa dini mlokuwa nayo nyinyi, pengine kile mnachokipatia ni ile adhana peke yake, kwa jinsi ambavyo walivyoibeba dini masahaba. Sisi leo dini yetu tumeikamata katika mikono yetu, haina thamani kwa lolote, ni kwa sababu dunia ndiyo ambayo tulikuwa tumeibeba. Sikiliza hii hadithi ndugu yangu katika imani, alafu pimia hali ambayo waliokuwa nayo wale waliotangulia. Anasema kharajna ma'a rasulillahi sallam fil ghazwa wa nahnu sittatu nafar, katika msafara wetu si tulikuwa tuko sita, tulikuwa na ngamia mmoja, tunashare watu sita, watu sita wanashare ngamia mmoja katika safari. Fanaqibat aqdamuna, miguu ikachoka, ngamia anachoka, wao wenyewe wakachoka, miguu inaanza kupasuka miguu. Fanaqibat qadamaya, Abu Musa al-Ash'ari anasema miguu yangu inaanza kupasuka mpaka kucha zinatoka za miguu, zinabanduka, kucha zinatoka. Kwa nini? Kwa sababu ya joto la jangwani. Sakat athari hata kunna nalufu ala arjulina min alkhiraq, watafuta nguo wanazungushia kwenye miguu ile, lakini hawarudi nyuma, hawatafuti kivuli, wanasonga mbele kwenda kufikisha dawa. Wako na Mtume Muhammad. Anasema Abu Musa, fasumia dhata alghazwa dhata riqaa, hiyo ndio ilikuwa ghazwatu riqaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafunga nguo katika miguu yao ili wafike huko. Leo ndugu zangu katika imani, sisi tuambiwe Magu hapa kuna harakati, Shinyanga hapa, wapi hapa, unaona sio jukumu lako. We Muislamu unaishi pengine jirani yako sio Muislamu, hata kumnulia kijitabu tu angalau akajua akida, soma hata hichi. Huna jitihada yoyote katika dini hii unaoifanya. Unadhani kuswali peke yake ndio kutakuwa kumetusaidia sisi? Ingelikuwa ni kuswali peke yake, wangelibaki maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini, Masjidi Nabawi. Walitoka wakafia wengine China. Hebu fikiria masafa baina ya Madina na China, wamekwenda kufia huko. Kuna maswahaba wanne wamefia huko kutafuta radhi za Allah, kwenda kutangaza dini. Sisi Muislamu hataki kufanya juhudi katika jambo la dini, tupo tu. Madha qadamta anta lidinillah, wewe umefanyia nini jambo la dini? Wewe katika mahakama ya Allah utakwenda kusema nini? Umesimama katika jambo gani? Mauqifu gani ambao wewe utakwenda katika mahakama ya Allah useme, ya Allah, mimi nimeifanyia dini yangu moja, mbili, tatu. Lipi utakwenda kumwambia?